Labda mimi nimuulize, anasema mimi sio shabiki wa Simba. Wewe ni shabiki wa Simba kwa kigezo gani? Nitajie vigezo vyako vitatu.
Ambavyo vinakutofautisha wewe
Wewe na mimi.
Mimi ni shabiki ya Simba kwa sababu kwanza ni mwanachama na kadi ya Simba.
kumnyima haki.
Cha pili, kunapotokea
Shabiki, nazungumzia shabiki, sio wanachama. Elewa swali. Yaani wewe unajiita shabiki wa Simba kwa kigezo gani?
kwa kigezo, kwa sababu Simba naipenda, ni timu yangu. Kigezo cha kwanza.
Cha kwanza, cha pili,
Cha pili, kwenye mazuri naongea, kwenye mabaya naongea.
cha tatu.
Ila wewe, kwani tuna wasiwasi na wewe?
Nimeomba vigezo vitatu.
Cha tatu unanunua jezi za Simba. Umeelewa vizuri?
Ushanielewa? Kwenye nini mimi?
Anatoa kwenye reli.
Yaani anashinda, hana hoja ya kunitoa.
Huyu mchama anatoa kwenye reli.
Mimi sikutoa.
Anatoa kwenye reli kwenye maswali yangu.
Vigezo vitatu kakuuliza.
Hakuna. Kigezo cha kwanza, usiniambie vigezo vitatu.
Hata ngoja mimi nimsaidie katika hivyo ambavyo yeye kakuuliza. Yeye kipi ana?
Kwa sababu huyu